Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina sallallahu alaihi wasallam. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimesimama hapa kwa swala moja tu, kumkaribisha mgeni rasmi ili aongee machache kwa wale waalikwa wetu kwa niaba ya uongozi mzima wa KVZ. Tumefurahi na tunashukuru sana kwa kuitikia mwaliko wetu. Kuitikia mwaliko ni swala moja, lakini na kuhudhuria katika mwaliko wenyewe ni swala la pili. Kwa hivyo niwashukuru wote walioacha familia zao na mambo mengine, lakini wakathamini mwaliko wa KVZ na kuja hapa kuungana na sisi katika mjumuiko kama huu. Kuna mazuri na mabaya, na binadamu hatukukamilika. Kwa hivyo tunawataka radhi kama kuna lolote baya limetokea, haikuwa dhamira yetu. Kwa hivyo tunawataka radhi, mtusame na msituchoke, na hili halitakuwa mara ya mwisho. Tumekusudia tufanye hivi kila mwezi. Mwaka jana tulifanya, ilikuwa ndogo kidogo, na mwaka huu tumeifanya, na inshallah tukiwa hai mwakani tutaifanya, na kwa wale watakaokuwepo bila shaka wataendeleza kufanya, kwa sababu yale mazuri tunatakiwa tu yaendeleze na yale mabaya tunatakiwa tuyaache. Kwa hivyo nisiwe muongeaji sana, lakini kwa heshima yako Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimpe dakika mbili tu Sheikh Hamis, mwanafunzi wa Sheikh Othman Maalim, anatoka katika Masjid Nur Muhammad, awasalimie Waislamu waliopo hapa. Baada ya hapo nikukabidhi maiki hii kuweza kuwasalimia wafuasi wako.
Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbah. Watukufu wa Islam, kwa kuanza na mheshimiwa mgeni rasmi Mheshimiwa Idrisa Kitwana ambaye ni mkuu wa mkoa wa mjini Zanzibar, Mheshimiwa kamanda wa KVZ Zanzibar, kwa kweli mimi nimefarajika sana, tena zaidi ya sana. Moja ambalo limenifarajisha zaidi, nilitegemea watakaohudhuria katika ghafla hii watakuwa ni wenye KVZ wenyewe, lakini kuwashirikisha jamii ni jambo kubwa sana, ni jambo la kupigiwa mfano katika umma, na hivi Uislamu ndo unavyotufunza, ili sekta nyingine nje au ili society zenyewe wasihisi hizi taasisi za kijeshi labda kuna uadui, kuna mvutano au wakajenga picha mbaya. Kumbe taasisi kama hizi zina fikra na ndoto nyingi njema kupitia miongozo halisi ya serikali yetu. Kwa hiyo naomba zaidi taasisi hii na taasisi nyingine zipendelee kuimarisha mambo haya ya kheri, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kufata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo, naomba inshallah kutoa shukrani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Subhanahu wa Ta'ala kutujalia leo tukaweza kukutana siku adhimu kama ya leo muhimu ya mwezi huu 21, siku ambayo ni miongoni mwa siku ambazo hutabiriwa mara nyingi kuna usiku wa Lailatul Qadr kuamkia kama leo. Lakini pili ni kushukuru mkuu wa kikosi hichi cha KVZ Luteni Kanali Saidi Shamhuna Kwa jambo hili kubwa ulilolifanya leo. Umesema hapa umeanza taratibu, lakini hatimaye unakwenda kidogo kidogo, lakini kuhakikisha kwamba na wewe umeweka azma kwa kikosi chako kwenye kuendeleza yale mema walioacha wenzako, lakini pia pale ulipokuta ukaanza na wewe kwenye mambo kama haya ya khairati. Lakini Kamanda Shamuhuna, kimoja ambacho kimenipa faraja leo na hiki ulichokifanya hapa, jeshi ni taasisi kubwa ya ulinzi na usalama, lakini mkopie shekhe pale alisema kwamba hata na mie mwanzo nilitarajia kwamba nitakawakuta hapa ni maaskari watupu, lakini kitendo cha kuchanganyika askari na raia tukaweza kupata futari kwa pamoja, kwa hakika hii inaonyesha wazi kwamba majeshi haya ni majeshi ya wananchi na majeshi wanatakiwa kuwa karibu na wananchi. Najua wakati mwingine na hasa leo, Kamanda Shamuhuna, hii wananchi siku hizi imekuwa inaleta tafsiri nyingine, lakini kwa hapa nimekusudia wananchi kwa maana raia wa hapa. Lakini ulilolifanya ni kubwa sana, manake umekwenda kwenye aya moja kwa moja, watasimu bihablillahi jamia wala tafaraku. Mwenyezi Mungu akupe kila la heri. Pengine sababu ya kuwakusanyisha watu hapa leo wamekutana kwenye tukio hili ndio wameondosha uhasama wao kama walikuwa nao, maana watasalimiana. Umefanya jambo kubwa sana. Lakini moja jingine kubwa ambalo umelifanya, hili nilipaswa niliseme nikiwa mie na wewe, lakini nataka na wengine waige. Huko tunakotokea nyuma haikuwa rahisi sana. Mtu akesha stafu anaachwa huko, anakwenda zake Donge huko kuchuma mashelisheli. Lakini wewe ukasema hapana, mimi wenzangu wale, mwenzangu ambaye nimemrithi amenifundisha mambo mengi na naamini amekuachia mikoba mizuri, ukasema hapana, huridhiki kupata futari hii bila na yeye mwenzako kumwalika. Jambo jema sana, Mwenyezi Mungu akuzidishieni upendo na mshikamano. Huu ndio unaotakiwa. Na mimi sishangai kwa sababu mimi nimelelewa jeshini, nimezaliwa kwenye jeshi, najua mambo kama haya mara nyingi yanakuwepo. Mwanajeshi mwenzako anakuwa ndugu yako kama mmezaliwa tumbo moja. Hilo lilikuwa la kwanza. Basi nitumie nafasi hii pia kuwakumbusha baada ya kuwashukuru, muda huu sasa wa kumi hili la mwisho ni kumi la kuepukwa na moto. Tunaambiwa tuzidishe ibada mara mbili zaidi. Na mimi niseme Kamanda Shamuhuna, na wewe hutakuwemo katika lile kundi la majuto kwa hichi ulichokifanya na unachokiendeleza. Sidhani kama utakuwemo na shekhe atakuwa pamoja na mimi, maana kuna watu watasema walau kana kamila, walau kana baida, walau kana jamila, ndivyo, walau kana jadida, yote watasema walau kingekamilia, lau kingelikuwa mbali. Kila mtu atasema maneno yake. Ni kwa sababu muda ulikuwa unao hukupata kutumia hiyo fursa. Wewe umeitumia leo, umetukusanyisha, lakini unatufundisha kitu na sisi kwamba kuna jambo la kufanya kwa Islamu. Lakini tunakoelekea sasa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na ibada, naamini mmesoma Qur'ani kwa kiasi kikubwa sana, na karibu mashafu wengine mnamaliza, wengine mnarejea, lakini tuongeze juhudi, tuongeze juhudi za kusoma Qur'ani hasa nyakati za usiku. Mwenyezi Mungu amesema uzito wa Qur'ani, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabali la ra'aitahu khashiyan mutasadian min khashyati llahi wa tilka al-amthalu. Mtamaliza nyie mashekhe. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kusoma Qur'ani hususan wakati wa kipindi hiki cha Ramadhani, na uzito wa Qur'ani Mwenyezi Mungu anavyoipokea. Tuende tukajidibishe ili tuone muda huu uliobaki tunamaliza mashafu kwa wale ambao hawajamaliza. Leo kwetu ni siku ambayo tutaiweka kwenye kumbukumbu, Kamanda Shamuhuna, Na wewe utakaa kwenye ramani ya vichwa vyetu. Naamini kila mmoja alikula kitamu ambacho yeye anakipenda. Basi isitoshe katika tarawehe zetu za leo iwe ni moja kuwaombea wenzetu hawa wote aliyechangia kwa namna moja ama nyingine, pamoja na sisi katika kuona tunapata kheri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al as-siyama wal Qur'ana shafi'an lana yawm al-qiyamah. Allahumma ij'al as-siyama wal Qur'ana shafi'an lana yawm al-qiyamah. Ya dhal baha wa dha sana, anta mujibu sa'ilin, taqabbal du'aana ya rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.